Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na AALIYAH kwenye mitandao ya kijamii huko anatumia This is AALIYAH. AALIYAH bwana ameweza kupata hapa vichambo vile vitatu kutokana na Juma Lokole bwana baada ya kumposti. Tunafahamu sasa hivi bwana kuna timu AALIYAH na timu Zuchu, au sio? So Juma Lokole hapa bwana akaweza kumposti, na tunafahamu pia juzi alikuwepo kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba Classic Love Sounds Different. Ni alikuwa pia MC wa pale na nini, au sio? So alikuwepo pale, lakini vile vile Zuchu pia alikuwepo, na kitu ambacho kilitokea ni kwamba Zuchu aliweza kumkatikia mauno ambayo du ni hatari kwelikweli Diamond Platnumz jukwani mbele ya AALIYAH akiwa anaona. Kwa watu wakaanza kusema kwamba Zuchu anafanya makusudi ili AALIYAH aumie, vitu kama hivyo, au sio? So Juma Lokole amemposti hapa AALIYAH, alafu nakuja kusema kwamba AALIYAH ni mzuri bwana, mashallah. Anasema kama sio mtu wa Arusha. Huyu akaja akasema ni mzuri sana. Huyu akaja akasema Juma, hilo komwe hulioni wewe. Huyu akaja akasema komwe. Juma Lokole akaja akamwambia komwe kama la bibi yako. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole tatizo sio uzuri, tatizo ni nyota. Mwambie abonyeze reli. Anasema kwamba wowowo sasa ja. Anasema wowowo sasa. Kama anakwepa fimbo. Anasema kwamba hatutikisiki mpaka ajikwae. Da, jamani vichambo vipo duniani. Eti wowowo kama anakwepa fimbo. Manake ametupinya kwa ndani. Kwa sababu kwamba watoto kaskazini watamu sana. Kwa sababu kwamba who cares? Anasema na uzuri wake tupo busy sisi na Zuchu. Yakaja akasema mzuri akiwa amekaa lakini si amesimama. Kwa sababu kwamba ni mzuri haswa hali ya wakwetu. Kwa sababu kwamba huyu kwa uzuri hapana, labda wa kuedit. Anasema kwamba huyu tufanye mchango aende Uturuki. Mwingine akaja akasema kwamba mzuri mashallah, ila Zuchu kamkalisha. Wazanzibari wamekutana kwenye dudu, kwamba Wazanzibari wamekutana kwenye dudu moja. Nyie napenda haya mambo. Kwa sababu kwamba mzuri kwenye engo ipi? Tuache kidogo bwana. Huko nyuma utafikiri alianguka na mwali chooni. Anasema pako flat screen. Anasema kwani kwenda Uturuki shingapi? Huyu akaja akasema kaedit picha sana mpaka anaonekana wa plastiki. Anasema wa kawaida sana, weupe unamlinda. Mwingine akaja akasema huyu uzuri wake upo mbele tu. Mwingine akaja akasema aku, anasema hata mimi ni mzuri sina matunzo tu Juma Lokole, ila huyo hata sio mzuri, tuache kidogo. Lakini vile vile hana nyota kwa sababu kapigwa fimbo na Zuchu. Kwa sababu kwamba mpaka Almasi akaoe Esma atakuwa kwamba mpaka Almasi akaoe Esma atakuwa kakongoroka kuchagua mawifi. Mwingine akaja akasema kwamba yeye yake anamshinda kazi kuvuruga kakake, nampenda sana Esma ila tabia zake ndo hapana. Kwa sababu kwamba mbona wa Arusha ndo walivyo, kuna mademu huko mpaka unasema huu moja asema kwamba kuna mademu huko mpaka unasema huu moja hatari. Anasema kwamba ila nawapenda sana mabuti, ila wanapenda sana mabuti kama ya mgambo, sijui kwa nini. Anasema da, nakumbuka sana na kaya. Mwingine akaja akasema kwamba wewe wa Arusha unawajua, mbona ni wazuri sana, sema tu ndo hivyo. Namuelewa Zuchu kwa sababu ana mapepepepe fulani hivi. Kwa sababu kwamba siku hizi hatuangalii uso, tunaangalia nyuma. Kwa sababu kwamba ukitaka kujua wa kawaida asipake makeup na nywele zake natural ndo utajua au utamjua vizuri. Kwa weupe sawa, ila kwa uzuri hebu nishushe kidogo nitembee. Kwa sababu kwamba huyu mzuri unao kwamba uzuri wana kwamba huyu mzuri wana tofauti na huyu mzuri wana tofauti na Zuchu usoni, ingawa Kazuchu kana kiwowowo fulani hivi amazing, ila huyu pasi sana na sura yake ni nzuri. Anasema mchambuzi wa mchongo mimi. Kwa sababu kwamba hapana jamani, tunataka picha akiwa kavukavu, hana makeup wala wigi, ndo tuone uzuri wake original. Kwa sababu kwamba hamna uzuri, hana uzuri wowote na komwe lake kama ndali. Mwingine akaja akasema kwamba tuletee Mondi ana Kwamba tuletee Mondi, anamfuata Zuchu kumpandisha stejini. Anasema Juma Lokole alimuita fundi, achana na AALIYAH kwanza. Kwa sababu kwamba ana uzuri gani rangi tu hiyo. Anasema na vile ni rafiki yenu na BFF wako Esma, rangi ya Zuchu mwa. Mwingine akaja akasema huyu msichana mstaarabu sana yani. Hana kwamba hata hakumuelekea Diamond Platnumz kabisa. Anasema kwamba atulie atapata bonge la sponsor. Kwa sababu kwamba kama makalio naye hana vile vile, anaonesha mbele tu, mwambie ageuke nyuma asubutu. Anasema Zuchu anajiamini, anageuka muda wote, lakini pia warembo ndani hamna, lakini pia warembo ndani unakuta hamna kitu. Kwa sababu kwamba kama yule wa Konde Boy, kwa sababu kwamba ila wowowo hana kapigwa pass, kwa sababu kwamba kwa uzuri hana kiukweli, wowowo kama kibao cha chapati. Anasema sura haijulikani, anazeka au anaku Haya bwana. Mwingine akaja akasema ila mwambie ageuke nyuma ni flat screen. Mwingine akaja akasema hizo photoshoot tu, mwambie ageuke nyuma. Kasa kwamba koma kabisa Juma Lokole, watoto wa Arusha ni wazuri mno vile tu hatujianiki kama hao wanao waona wao ni wazuri. Mwingine akaja akasema kwamba tatizo ni wowowo, sura hata mbuzi anayo. Du jamani. Sura hata mbuzi anayo, ila sasa wo wo wo. Hatari kwa kweli. Watu wanasema kwamba Zuchu anajiamini muda wote, anageuka japokuwa na yeye flat screen, lakini si sana kama AALIYAH. AALIYAH yeye kazidi sana, flat imekuwa ni kubwa mno mno. So watu wanasema sivyo, watu waangalie sura, wale wanaangalia wawawa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sita pitana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.